Chuo cha Maendeleo ya Wananchi cha wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma kimepatiwa vifaa mbalimbali vya mafunzo vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 43 ili kuongeza ufanisi chuoni hapo. Vifaa hivyo vilivyotolewa na Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi pamoja na kompyuta 11, vifaa vya umeme wa majumbani pamoja na vifaa vya viwandani. Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Katika mwaka wa fedha wa 2016 2017 serikali imevihamishia vyuo vya maendeleo ya wananchi kwenye Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia. Hatua hiyo ya serikali imekinufaisha Chuo cha Maendeleo ya Wananchi cha Kasulu baada ya kupatiwa kompyuta 11, vifaa vya umeme wa jumbani na viwandani.
Vijana wafike hapa wapate mafunzo, yaani kila anachokisomea hapa tayari kinatija mitaani. Ukisomea kushona, kuna watu wanataka kushonewa makanzu za uashi ndo kabisa, watu wanajenga, watu wanapiga lipu, watu wanaezeka.
Viwanda ni uchumi. Kuna ajira ziko pale, kuna pato la taifa litapatikana kutoka kwenye viwanda, kuna bidhaa zitazalishwa pale. Kwa hiyo hawa vijana ambao watatoka katika vyuo kama hivi watakuwa wanafanya kazi katika viwanda, na kwa kweli kama wakitoka wazuri, wakiwa mahiri, basi wataboresha uchumi wa Tanzania kupitia viwanda na kupitia sehemu zingine za uchumi katika nchi yetu.
Mkuu wa chuo hicho Helena Shemweta na mkufunzi wa teknolojia habari na mawasiliano ICT Fridagada Kokutungunika Mkyanuzi wanakiri kuwa msaada huo unatija kitaaluma.
Uwezeshwaji huu una tija kubwa, hasa tukiangalia kwenye kompyuta. Tunasema nchi yetu tunajua saizi tunaelekea kwenye hii tunasema uchumi wa viwanda vya kati na viwanda vidogo vidogo. Sasa hapa tuna training vijana kwenye skills mbalimbali ambao wakitoka hapo wanatakiwa ndio wakawe wafanyakazi kwenye viwanda hivyo.
Kuja hapa nikakuta kuna kompyuta kama tatu. Hizo kompyuta tatu unakuta wanafunzi 50 mpaka 60. Na kwenye kipindi kimoja inaingia labda wanafunzi 35 au 40. Kwa hiyo inabidi uigawe kwenye kompyuta moja labda wakae wanafunzi 10. Hivi vifaa vipya vilivyokuja kwa kweli tunashukuru. Nadhani tutafundisha, yani ile bidii ya kazi itaongezeka zaidi ya pale.
Sada hii itatusaidia kwa mambo mengi sana, hasa hasa kwa fani ya computer application za kuimprove katika ufundi wetu, na tunaweza tukaendana na wakati.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.